Mtazamaji wa BIESHINE TV, ni matumaini yangu ni buheri wa afya. Nikualike kwenye ripoti maalumu ambayo itaangazia michuano ya wazi ya tenesi nchini Australia inaendelea kutimua vumbi katika jiji la Melbourne nchini humo. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Salum Abubakar.
And that is what Rybakina can do, isn't it? It's that easy languid power.
Ikiwa ni mashindano ya 113 tangu kuanzishwa kwake, michuano hii kwa mwaka huu imeanza kutimua vumbi tangu Januari 12 hadi Januari 26, ambapo bingwa wa mashindano yote ya wanaume na wanawake atapatikana. Mtazamaji, michuano hii inayojulikana kama Grand Slam imejumuisha wachezaji 128 kama ilivyo katika michuano mingine mikubwa ya tennis. Michuano hiyo ndani ya mwaka huu imekuwa ikivutia zaidi mashabiki kote ulimwenguni, na hii imechagizwa zaidi na nyota wengi wa mchezo huo kushiriki katika michuano hiyo, jambo ambalo linaacha swali gumu kwa mashabiki hao juu ya nani ataibuka bingwa wa mwaka huu katika viwanja vya Melbourne Park. Bingwa mtetezi na mchezaji namba 1 duniani kwa upande wa wanaume, nyota wa kimataifa kutoka Italia Jannik Sinner, na bingwa wa mwaka 2023 na wa kihistoria katika michuano hiyo Mserbia Novak Djokovic, ambaye anashikilia rekodi ya kushiriki kwa miaka 17 tangu mwaka 2007 aliposhiriki kwa mara ya kwanza. Amekosekana kwa miaka miwili tu, 2017 pamoja na 2022. Nyota hawa wameng'ara katika hatua ya kwanza kwa kushinda michezo yao katika raundi zote tatu na sasa wametinga katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Pia nyota wengine kama Carlos Alcaraz na Alexandra Zverev ni miongoni mwa nyota ambao watachuana vikali katika michuano hiyo kusaka ubingwa wa kuvunja rekodi ya mwaka 2025. Kwa upande wa wanawake, bingwa mtetezi na mchezaji namba 1 kwa sasa duniani, nyota wa kimataifa kutoka Belarus Aryna Sabalenka, na bingwa wa mara 4 wa michuano hiyo kutoka Japani Naomi Osaka, na nyota kadhaa kama Iga Swiatek kinda kutoka Italia ambaye kwa sasa ni mchezaji namba 4 kwa ubora duniani Jasmine Paolini ni miongoni mwa mastaa watakaochuana vikali katika michuano hiyo katika kuwania taji la mwaka 2025 ndani ya viwanja vya Melbourne Park. Ikiwa hii leo ni siku ya 7 ya michuano hiyo ambayo huchezwa kwa siku 15 tangu mabadiliko yaliyofanywa mwaka jana na mkurugenzi wa shindano hilo Craig Tiley. Na haya ni baadhi ya matukio kadhaa ya kuvutia zaidi ndani ya michezo hiyo tangu kuanza kwake Januari 12.
Oh, great hands.
Oh, point of the match.
Mchezaji kinda kutoka Brazili mwenye umri wa miaka 18 Joao Fonseca alishangaza ulimwengu baada ya kushinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya mkongwe ambaye anashika nafasi ya 9 kwa ubora duniani Andrew Livesey kwa seti ya 5. Ushindi huo ulibadili maisha ya mchezaji huyo, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa wafuasi wake katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kutoka 295,000 siku ya mchezo na kufikia 420,000 kwa siku moja tu baada ya ushindi wake wa kwanza aliyopata katika michuano hiyo. Habari mbaya ni kwa mashabiki wa nyota wa Japani Naomi Osaka ambaye mara yake ya mwisho kushiriki michuano hiyo ilikuwa ni mwaka 2022 na kuibuka bingwa wa michuano hiyo kwa upande wa wanawake. Mwaka huu alirejea tena baada ya miaka miwili kupita na kupata ushindi katika michezo yake miwili ya mwanzo na kisha kupata majeraha katika mchezo wake wa raundi ya tatu, hali Iliyomlazimu bingwa huyo mara nne katika michuano hiyo kutoka katika mashindano hayo yanayojulikana kama Grand Slam. Na habari njema ni kwa mashabiki wa bingwa mtetezi wa michuano hiyo upande wa wanawake, Aryna Sabalenka amefanikiwa kushinda michezo yake katika hatua ya awali na sasa ametinga hatua ya robo fainali na atakutana na mchezaji namba 14 duniani Mira Andreeva kutoka Urusi. Mtazamaji wa BIESHINE TV, hadi kufika hapa hii leo sina la ziada. Endelea kufuatilia maudhui yetu mbalimbali kupitia chaneli yetu. Mimi ni Salum Abubakari, hadi wakati mwingine.